Pigabet, na pia pale ni Mr. anaitwa Mr. Pano, ni mmoja wa mwanafamilia pia wa Pigabet. So karibuni sana na mjisikia mko nyumbani kwa ajili ya press conference hii. Karibuni.
Kama alivyosema kiongozi wa, kabla sijaongea nadhani tutoe nafasi kwanza kwa viongozi wa Pigabet akiwemo ambaye ndio mkuu wa masoko wa Sokabet, mimi namuita Kung. Unaweza kuongea chochote, you need to talk anything with the
Habari, habari. My Swahili is kidogo, so I'm going to speak in English. Thank you all for coming today. We really appreciate you taking the time to come, and we would like to introduce to Tanzania Pigabet. Now, we have signed our ambassador, Mr. Baba Levo, to the company, and he will be the first face, the Tanzanian face of Pigabet. We are trying to establish ourselves in the market as the people's company, and that's why we have chosen Baba Levo to represent that company. We are fairly new in the sports betting market, but we have many years of experience in online betting and casino. We are affiliated with number 1, number 2 casinos in Tanzania, La Grande Casino and Palm Beach Casino. So therefore, Baba Levo will be representing Pigabet from the online perspective. So thank you all for coming, and Mr. Baba Levo, he will explain to you more about our services, what we offer, and why we will become surely number 1 in Tanzania.
Asante sana. Thank you, Mr. Kung. Now Mr. Pano, talk something and after that give me money.
Mimi unajua kidogo Swahili. Baba Levo mwanangu. Baba Levo mwanangu, Pigabet mzuka sana, number one, moja. And that's why we choose Baba Levo, because Baba Levo number one, Pigabet number one, pamoja.
Yes. Yes. Yeah, okay.
Sawa.
Thank you. Nadhani mmesikia wenyewe kama Baba Levo number 1 eh? Sasa nadhani tuanze tuongee machache ili tuweze kuendelea mambo mengine. Si ndio hivyo jamani? Kwanza kabisa nashukuru kwa kuona wingi wa mic hapa, waandishi wa habari mmekuwa mkinisupport kila kwenye jambo langu, na mimi nimekuwa nikisema wazi kabisa kwamba bila nyie mimi siwezi kusogea, mimi siwezi kwenda, au sio bana? Leo hii umeona tuna sign kuwa ambassador wa Pigabet, ambao Pigabet kiuhalisia kabisa nitatoa sifa zake hapa na mtaenda kupambanisha na kampuni zingine, mtaona utofauti. Sifa ya kwanza ya Pigabet, ya kwanza kabisa ambayo iko tofauti na makampuni mengine, Pigabet una uwezo wa kubeti kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 10. Yaani mkeka mmoja unaweza ukaweka shilingi milioni 10, you can put 10 million in one bet. Do you understand? Kwa shilingi moja unaweza ukashinda mpaka milioni 500. Ni wewe mkeka wako umeweka mkeka mrefu kiasi gani, na hela unazoshinda, kwa sababu na hii iko tofauti na kampuni zingine. Kampuni zingine ukishinda milioni 100 kukulipa na maana heka heka. Umeona bana, mpaka uanze kutoa milioni 3 3, milioni 2 2, milioni 5 5. Lakini kwa Pigabet ni tofauti. Pigabet wana ushirikiano au ni zao kutoka katika kasino mbili Tanzania ambazo ndizo kubwa kuliko kasino zote Tanzania, Le Grande Casino na Palm Beach Casino. Kwa hiyo wewe ukishinda leo hii shilingi milioni 500 Pigabet, hauna haja ya kusumbuka kupata hela zako. Unaenda kasino, wanakutolea kasino cash, au kama unataka kuingiziwa kwenye account wanaingiza kwenye account, au kama unataka kuingiziwa kwenye simu yako unaingiziwa kwenye simu yako. Ni wewe vile ambavyo unataka, lakini unachukua fedha yako yote cash. Ni tofauti na kampuni zingine. Mimi nabeti sana, hamna mtu ambaye hajui katika nchi hii kwamba Baba Levo ndio namba 1 kwa kubeti mikeka. Nimeshawahi kushinda fedha nikiwa niko Kigoma, nimeshinda fedha ndogo tu milioni 16, lakini hiyo kampuni ilinizungusha hiyo hela mpaka miezi miwili ikaisha. Inanilipa mara milioni 2, wananivizia ni hela zangu ziendelee kubaki kwenye akaunti ili niweze kuzicheza tena niliwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni tofauti sana na Pigabet. Pigabet ukiwini hela zako Ukiona ni chache unaweza kuzi withdraw mwenyewe kupitia simu yako ukaingiza kwenye mtandao, kwa sababu mitandao yote tunafanya nao kazi. Lakini ukiona ni hela nyingi, unaweza kwenda straight Palm Beach, also Pigabet Palm Beach au Pigabet Regrande, and then unaweza ukapewa fedha yako yote. Lakini kingine sasa ambacho ni tofauti na makampuni mengine, Pigabet wana poker online. Kwa wale ambao wanacheza poka wanajua mchezo wa poka. Una uwezo wa kucheza poka ukiwa uko nyumbani kwako, kitandani kwako, unacheza poka kupitia laptop au kupitia simu yako online. Na nikwambie tu wazi, kujisajili katika poka ni bure, it's free, na una uwezo wa kushinda mpaka milioni 10. Unaingia kwenye tournament, unapambana na watu wengine, washikaji wengine ambao wako sehemu mbalimbali, au sio bwana, wazungu, wahindi, wabongo wenzako. Ukiwashinda unaingia kwenye finali unaweza kushinda mpaka milioni 10 free, au sio bwana? Hiyo inaitwa Pigabet Poker. Iko online ndani ya Pigabet, hiyo iko katika ndani ya Pigabet. Lakini kingine ndani ya Pigabet kuna slot machine online slot machine. Una uwezo wa kucheza slot machine ukiwa uko nyumbani kwako, hauna haja ya kwenda kujicholesha, kwenda kwenye makasino na nini watoto wakakuona. Ukiwa uko nyumbani unaweza ukacheza slot machine, unaweza ukacheza live roulette, live three card, live tie poker ukiwa uko nyumbani. Mwanaelewa vizuri? So ni tofauti na makampuni mengine ambayo mwisho wa siku mara mtandao unacheza, mara umeweka hela hazieleweki, hela zako zinaliwa ovyo ovyo. Pigabet hilo halipo, na mambo mengi zaidi, kwa sababu mimi ni ambassador wao. Kila wiki tutakuwa tunawaelezea jinsi ambavyo mambo yanaendelea ndani ya Pigabet. Lakini lingine ambalo ni kubwa kuliko yote, Pigabet wana kitu kinaitwa odds booster. Wana boost odds. Kwa mfano, kama kampuni zingine, Manchester anacheza na Arsenal, Manchester labda amewekewa odds ya 2. Ukija kwenye Pigabet unakuta imeboostiwa, sio 2 tena, unaweza kukuta 2.5 mpaka 3. Tuna boost, tunaongezea, yani tofauti na makampuni mengine. Lakini kingine, ukishinda hela zako uka withdraw ni very faster. Yaani uki withdraw tu pap, hapo hapo na message inalia kwenye simu yako kwamba hela yako imeingia kwenye simu. Hao wanaitwa Pigabet. Kingine kikubwa, Pigabet wana kitu kinaitwa cash out. Unaweza kama umebeti mikeka, timu ni 9, timu 7 zimeshamaliza, imebakia timu 2. Unaona kabisa hizi timu 2 zinaenda kuniuia mkeka wangu. Au sababu labda mkeka ulikuwa unaleta return milioni 10. Pigabet wanakupa cash out, wanakuletea milioni 6 pale. Bwana, unachukua milioni 6 au unasubiria hizo mbili zingine zimalize ili uchukue 10 pamoja. So ni kazi kwako wewe, either u cash out au uachie usubirie mpaka mwisho and then uchukue hela zako zote. Hawa wanaitwa Pigabet. Kuna mambo mengi ndani ya Pigabet, na kwa sababu nipo mimi msemaji ya balozi, nitakuwa nayasema kila wiki, every week tutakuwa tunaongea, tunakutana, mtakuwa naona kwenye page zetu. Na kwa sasa nachowashauri, follow page ya Pigabet TZ kwenye Instagram au page yangu ya official Baba Levo, utakuta link kwenye bio ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kujisajili na Pigabet. Na kumbuka, ukijisajili kupitia link yangu, ambayo iko kwenye bio yangu, moja kwa moja Pigabet watakupa shilingi 2000 ya bure, sawa, na watakupa nafasi ya kuweza kuspin, kucheza slot machine michezo 12 free. Naomba nirudie hapo. Tunaweka link kwenye bio Instagram, follow Pigabet TZ au official Baba Levo ambayo ina blue tick au blue.chawa siwezi kujiacha blue chawa blue.chawa, ambako tumeweka link pale ya Pigabet. Ukijisajili kupitia hiyo link utapata free shilingi 2000, lakini pia utapata free spin 12 katika slot machine ambazo ziko online on Pigabet. So hawa ndio Pigabet, ni watu wana fedha nyingi. Nimesaini fungu refu. Hela nilizosaini ni malundo, na namshukuru sana ndugu yangu Diamond Platinum kwa sababu yeye ana kampuni yake, lakini nilienda nikamuonesha mkataba wa Pigabet, nikamwambia mzee, unasemaje mzigo huu na nyankula au utanilipa wewe kwenye hiyo kampuni yako? Akasema kwa kweli ndugu yangu, hiyo nyankula tu, hakuna namna. So that is, so hawa ndo Pigabet, fungu lipo la kutosha, tunao mzigo wa kutosha, ni kazi kwako wewe kuweza kusukuma mikeka kupitia Pigabet. So I like that, na nimefurahia hilo swali lako. Naomba watu wakalili hii 818181 Pigabet, namba ya kampuni ya Pigabet 818181. Okay. Kuna mwingine? Maswali yote yaishia hapa. Nikitoka nawasha mashine bunduki. Yeah. Umeona nina gari ya milioni 900. Tuletea uhanangwa.
Baba Levo, hongera sana.
Asante.
Kwa majina naitwa, mimi napenda kujua thamani ya ubalozi wako hapo Pigabet ni bei gani?
Yeah. Milioni 120. Yes. Very simple.
Kwa muda gani?
Mwaka mmoja. Yeah. Very simple. Hatuna mambo ya kuficha, tunabidi tuwaambie watu ili wajifunze kwa wasiende kuja wanachukua balozi za ovyo ovyo, mtu anatangaza vitu vya ovyo ovyo. Tumeshavuka hiyo level. Au sio bwana? Hii kampuni ya Pigabet ni kampuni kubwa ya betting. Na this time tutakuja kuwaonyesha. Umeona bana? Ndio maana tunasema tunashirikiana na Palm Beach, tunashirikiana na Regrande. Sasa nani haijui Palm Beach, nani haijui Regrande? Ndio makasino makubwa Tanzania. So tuna sign deal kubwa na tutatangaza kwa ukubwa. Na soon mtaniona kwenye all billboards, poster kama alivyokuwa Diamond na nani, na mimi niko pale. Umeona bwana? Soon mtaniona DSTV ambapo mechi ikiwa inacheza Manchester na Arsenal, half time nipo. Nitakuwa niko pale kama tunavyonaga matangazo mengine, na mimi niko pale. So tunaenda kwa ukubwa, au sio bwana? So soon mtaanza kuniita Big Chao. Blue itatoka. Mwingine?
Bwana Baba Levo, nakuaje?
Ndio. Safi.
Mara kadhaa unapita na kila kitu kinakuwa kiko vizuri sana, niendelee kupa hongera, nyota yako inazidi kung'aa sana.
Safi, na hata leo mmekuja posho ni mlima. Mike is there. Kwa hiyo msio na shaka.
Sawa, mimi nina maswali mawili lakini ni nje ya betting. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na safari ya Ibra kurejea Tanzania kutokea nchini Marekani. Wewe ni mtu wa kwanza kuposti hiyo taarifa kwamba wanarudi mmoja mmoja.
Yeah.
Comment zilikuwa nyingi sana. Lakini pia swali langu la pili ni kuhusiana na clip aliyotoa jana Diamond Platinum akisema kwamba watu watoe muziki mzuri ili wakina Marekani wajaze kwenye show zao. Maneno yalikuwa mengi sana. Tunataka tusikie comment yako kuhusiana na clip ya Diamond Platinum, lakini pia kuhusiana na safari ya Ibra nchini Marekani to Tanzania.
Kwa mimi, kwa muono wangu, huu ni muono wangu, wamepata hasara sana wakina Ibra. Wamepata hasara kubwa, na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia kunatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au sio bana. If that is not good. Diamond Platinum yuko Marekani na kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza watu, wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta, mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo hajajaza. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi. Lakini kiuhalisia Diamond alichokizungumza yuko sahihi kwamba watoe ngoma kwanza zikamate nchi, ndio mwende mkafanye show kwa ajili ya kutangaza nchi. Lakini vinginevyo ndo kama vile utamwona ndugu yako yuko anasonga tu maugali na nini Marekani. Umeona bwana? So Diamond is the best. So bana, I respect him. Amekuwa akinipa nguvu kubwa na kile anachokifanya sisi tunakiheshimu kama nchi, kama wasanii wenzake.